With Annie. With Annie.
Unaweza ukawa una mihangaiko mingi ama umepambana sana siku yako, lakini unapofika nyumbani unahitaji kuwa kuna maeneo fulani ambayo ukifika yana utulivu na unatulia vizuri. Chumbani kwako it's a very sensitive place, kwa sababu ile ni sehemu ambayo unapata privacy, lakini pia unaweza ukakaa ukarelax na kupata mawazo mapya, lakini pia ukatafakari siku inayofuata iweje. Kwa hiyo ni muhimu sana chumbani kwako kuwa kuna mazingira ambayo yanakuruhusu kuweza kufikiria, lakini pia kubrainstorm, kupata mawazo ya vitu ambavyo vinaleta pesa. Well, hii ni With Annie na leo tuko na Stella Mashuka, mimi namuita hivyo lakini anajulikana kama Mashuka ya Mtumba Classic. Stella, mambo?
Poa, niko poa kabisa.
Uko poa? Biashara inasemaje?
Tunamshukuru Mungu. Mpambano ni mkali lakini tuna hivyo hivyo tutatoboa.
Kwa nini mapambano?
Ya, mapambano ni makali. Wewe si unaona mtandaoni, mapambano ni makali.
Okay. Hebu tuifahamu biashara yako kwanza.
Biashara yangu mimi najihusisha zaidi na uuzaji wa mashuka. Hiyo ndio biashara yangu kubwa ambayo inanitambulisha kwa miaka 5 sasa. Nafikiri kufika mpaka mwezi wa 12 tutakuwa tunasherehekea miaka 5 ya Mashuka Mtumba Classic. Kwa hiyo ndio biashara ambayo inanifanya najulikana kwa ukubwa zaidi, shuka za mtumba.
Okay.
Japo sasa hivi tumeongeza, tuna shuka za Uganda, tuna shuka za Thailand, lakini tuna duvet, tuna mito, tuna towels, yani zile bidhaa zote unazozijua za chumbani tunazo.
Okay. Sasa leo umefika kwenye Fashion Clock hapa, nataka tuzungumzie a perfect bedroom, chumba ambacho ni sahihi kinapaswa kiweje. Hebu tuanze kwanza na chumba chenyewe kabla tujaenda kwenye kitanda, kwenye nini, chumba kiweje?
Chumba kwanza, kikawaida kinatakiwa kiwe kikubwa. Japo wengi tumepanga vinakuwa haviko ile size ambayo tunataka, lakini kikawaida raha ya chumba, kwa sababu chumbani ni sehemu ambayo ni sensitive, ni sehemu ambayo unategemea kwamba umetoka kwenye mihangaiko unaenda kupumzika. Sasa kama ni sehemu ya kwenda kupumzisha akili, ni sehemu ya kwenda kurudisha vile vitu vyako vyote ulivyofanya siku nzima, kwanza lazima pawe pana space. Ile space tu yenyewe inakupa amani, amani ya akili, amani ya moyo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni space. Lakini kitu cha pili lazima uzingatie rangi za chumbani kwako. Zisiwe rangi za kukudisturb. Kuna rangi nyingine unapaka chumbani jamani ambazo ni za nje. Kwa hiyo lazima rangi ambayo imepoa haikudisturb. Hata ukiwasha taa kwa sababu pia taa zina react na ukuta na rangi ya ukuta. Ukiwasha taa kama umepaka rangi ambayo sio ya chumbani, rangi ambayo ni kali sana, lazima tu ule mwanga utakuumiza. Kwa hiyo at least uzingatie pia rangi ya chumba iwe rangi ambayo kidogo imepoa, isiyo rangi kali. Lakini pia
Okay, hapo kwenye rangi unaweza ukatuambia ni rangi gani sahihi, rangi gani ziepukwe kupakwa chumbani?
rangi ambazo zimepoa, rangi ambazo ni light lakini zimepoa. Kwa mfano unaweza ukapaka white, unaweza ukapaka off white, unaweza ukapaka cream, lakini sio mtu amepaka orange. Unakuta orange au kijani kabisa iliyokolea ipo chumbani, au pink.
Pink.
Pink ziko ambazo zimepoa, wengine wanaweka ni sawa.
Hiyo ya t-shirt yako?
Hapana, hii hapana. Hii hapana.
Okay, baada ya rangi?
Baada ya rangi, kitu kingine uzingatie kitanda unachoweka. Kitanda kizingatie rangi. Wengine wanapenda tu vitanda plain, lakini kama umeamua kuweka kitanda ambacho labda ni cha sofa au ambacho kinahusisha rangi, basi rangi zake zisiwe zile ambazo labda zime dark sana, kwa sababu ikiwa dark sana pia chumba nacho kitazima sana. Ni sawa kwamba chumbani panatakiwa pawe pamepoa, hapatakiwi kuwaka sana, lakini at least kitanda kiwe kina rangi ambayo haitafifisha sana chumba.
Kwa siwezi kuweka kitanda cheusi.
Unaweza kuweka cheusi. Unaweza kuweka cheusi na kikapendeza vizuri kabisa.
Okay.
Yeah.
Ukisema daki ambayo rangi ambayo itafifisha chumba unamaanisha kama rangi gani?
Kwa mfano, nikiongelea kwanza hapo kwenye kufifisha, naongelea ni pamoja na ukuta. Kwa mfano, ukuta wako tayari ni wa kijani kama hivi tulivyosema. Kitanda ni cheusi. Sijui unapata picha hapo. Hata uweke pazia ya rangi gani, kile chumba kuonekana ni ngumu sana. Yaani wewe mwenyewe ukiingia tu kinakupa stress.
Kwa hiyo ikitokea mtu ameenda kwenye nyumba ya kupanga tayari ameshakuta mwenye nyumba labda ameshapaka hizo shouting colors kwenye kuta, anaweza ka opt kuchukua kitanda cha rangi gani labda kama ndo mtu anaenda kununua kitanda?
At least cheupe. Cheupe kinaweza kuingia popote. Ukiwa na kitanda cheupe, hata zile accessories nyingine za chumbani zikiwa nyeupe, at least inaweza kukupa amani. Au at least iwe kuna hata yellow ni nzuri kwa chumbani, tunasema yellow inaleta amani. Hata ukisoma kwenye colors, yellow ni rangi ambayo inaleta amani. Kwa hiyo yellow ikiwa imepoa kidogo ukaweka pia ni sawa, kitakaa vizuri. Na hata mashuka unapotandika hayatakupa shida. Kuna wakati kuchagua shuka inakuwa changamoto kulingana na rangi ya kitanda ambayo mtu anayo nyumbani au rangi ya ukuta.
Hivi ni lazima furniture za chumbani ziwe zinafanana rangi?
Sio lazima kama unaweza kufanya combination nzuri, lakini kama wewe ni kama mimi binafsi siwezi kufanya combination sana ya rangi nyingi. Kwa hiyo mimi rangi zangu zote unakuta ni nyeupe, kwa sababu tu nyeupe inakaa vizuri hata ukiweka vyote. Lakini kuna mtu anaweza kumix. Hamix nyingi, anaweka tu labda nyeupe na nyeusi, lakini anajua kuzipangilia kwamba nikiweka hii nyeusi hapa na hiki nikikiweka cheupe na hiki patakaa vizuri.
Okay, kuna mtu anatafakari, kuna aina tatu za vitanda amezikuta mahali. Kuna kitanda cha chuma, kuna kitanda cha mbao, kuna kitanda cha sofa. Kipi ambacho ni best option na hakisumbui linapokuja swala la kufanya decoration chumbani?
Hapo kwenye hivyo unajua kitanda tukiongelea cha sofa, hata cha chuma pia ni cha sofa eh. Cha mbao kinaweza kuwa cha sofa na cha chuma pia kinaweza kuwa cha sofa. Sidhani kama kwa design za vitanda kama zinasumbua kwenye kuchagua shuka, ila color ndio changamoto.
Okay. Ni lazima kuwa na bedside chumbani?
Ni muhimu kwa sababu labda unataka kuweka lamp zile. Unajua taa za chumbani ni taa ambazo pia sio kali, eh. Hatuhitaji mwanga mkubwa sana chumbani. Na mara nyingi unakuta sasa juu tayari umeshakuta mwenye nyumba ameshafunga tube light pale. Unafanyaje? Labda ndio utataka kununua kale kalampu. Sasa kale kalampu utakaweka wapi? Huwezi kukaning'iniza juu. Lazima ukaweke pale kwenye bedside. Lakini sio lazima.
Sio lazima, ni optional.
Sio lazima kuwa na bed, ni optional. Sio lazima uwe na bedside chumbani.
Na ukiweka bedside unahitaji kubalance ziwe mbili ama naweza nikaweka tu hata moja upande mmoja wa kitanda?
Unaweza ukaweka hata upande mmoja tu na ikakaa vizuri kabisa, ikapendeza vizuri kabisa.
Okay. Tuje sasa kwenye pazia. Pazia sahihi za kuwekwa chumbani ni pazia za aina gani?
Pazia sahihi za kuwekwa chumbani kwanza, wengi hatupendi, hatufanyi hivyo najua, na hatupendi kusikia hivyo, lakini pazia sahihi ya kuwekwa chumbani ni pazia ambayo hairuhusu mwanga. Mwanga ninaoongelea hapa ni hata mwanga wa radi. Yaani mwanga wa radi ukipiga ule hautakiwi kuingia chumbani moja kwa moja. At least huwe una pazia nzito. Ndio maana ukifuatilia wataalamu wengi wanakuambia kwamba pazia hata kama umepata nyepesi, uishonee kitambaa ndani, uipeleke kwa fundi aiwekee lining ili iwe kidogo nzito. Kwa hiyo pazia ya chumbani kikawaida inatakiwa iwe nzito, lakini sasa kwa sababu sisi tunaangalia zaidi urembo, hatuangalii swala la mwanga, tunaweka tu pazia kikubwa, umeipenda hii ni mustard yellow, nikiweka hapa itamatch na vitu vyangu basi. Lakini pazia, kitu cha kwanza ya chumbani inatakiwa iwe pazia nzito isiyopitisha mwanga kabisa.
Kwenye kusema pazia nzito, rangi huwa inamata ili kuhakikisha kwamba mwanga hauingii ndani. Kwa mfano ukiwa na pazia labda ya dark grey, pazia ya kijivu, pazia ya dark blue, maroon dark, hairuhusu mwanga.
Yeah.
Tofauti na ukiwa na pazia off white, peach, zitakuwa zinaruhusu mwanga.
Ndio. Yeah.
Hizo pia ni rangi ambazo tuziepuke chumbani.
Kwa habari ya pazia sasa, kwa urembo tunaziepuka, lakini kitaalamu inatakiwa tuweke hizo zenye rangi za giza kwa upande wa pazia, ili mradi tu chumba kisiingie mwanga. Yaani chumbani ndio maana hata taa tunazoweka tunatakiwa tuweke taa zenye mwanga mdogo. Pazia ya chumbani haitakiwi kupitisha mwanga. Yaani hiyo ndio condition namba 1 ya pazia ya chumbani. Haitakiwi kupitisha mwanga kabisa. Yaani ukiweka, unaambiwa ukienda kununua pazia, kitu cha kwanza cha kupima pazia ya chumbani ni kuchukua tochi na kuweka upande mmoja wa pazia, alafu uangalie ule mwanga unapita. Ukiona unapita, hiyo sio pazia ya chumbani. Kwa hiyo ukiamua kuiweka, umeitaka tu kwa sababu ya urembo au umeipenda hiyo pazia. Lakini unatakiwa utumie tochi.
Okay.
Utajua. Ikipitisha mwanga, hiyo sio pazia ya chumbani.
Sawa. Kuna line zile nyepesi ambazo tunawekaga kwenye pazia ambazo mwingine utakuta amezipanga katikati, pembeni pazia, pembeni pazia, wengine wameweka chuma mbili, inakuwa nyuma alafu ya pazia.
Yeah. Inakuwa nyuma na mbele.
Kwa chumbani, ipi ni namna sahihi ya kuziweka zile line?
Zile lining nafikiri zinaweza kwa chumbani zinaweza kukaa vyovyote. Inaweza ikawa nyuma au ikawa katikati, kwa sababu tunachokizingatia mchana lazima utafungua kidogo. Hapatakiwi mwanga, lakini mchana kwa mfano umeshinda nyumbani, yani ni weekend, utahitaji mwanga tu. Kuna muda unatamani ukae chumbani kwako, ndo kama una vitu vyako vya kuandika, ratiba yako ya wiki inayofuata ukae chumbani. Kwa hiyo ukifungua pale at least kuna ile pazia nyepesi. Lakini sasa ile pazia nyepesi wengine wanakosea, wanaweka ambayo ni ndogo. Yaani watu hawajui, mtu anaweka tu ili mradi ameenda amekuta inauzwa bei rahisi ni ya mita 1 anaweka. Zile pazia kuna mpaka za mita 3. Kwa hiyo kwanza unatakiwa ujue dirisha lako lina upana gani. Dirisha kama ni kubwa, ukikiweka kile kipazia kikiwa kidogo, kunakuwa hakuna kitu ambacho umefanya. Kwa hiyo anatakiwa uzingatie, unaweza ukaiweka nyuma au ukaiweka mbele, ni sawa, kwa sababu ukisogeza zile nzito, hata kama umeiweka katikati, itabanwa tu pale katikati. Japo sasa ukiiweka pale katikati inaweza kupitisha mwanga. Kwa hiyo nafikiri the Unaweza kuweka kote, lakini the best ni kuiweka nyuma, uwe na chuma mbili.
Kuiweka nyuma. Okay. Na unavyosema kwenye upana wake lazima ilete yale marinda ambayo huwa yanajipanga ya pazia.
Yale marinda ni style tu ambazo tunaweka, lakini kinachotakiwa pale ni kwamba ile ni pazia ya mwanga, tunasema ni pazia nyepesi, ni ya mwanga. Pale ambapo unahitaji mwanga unasogeza zile nzito ili upate mwanga. Kwa hiyo sidhani kama inahitaji ya yoyote.
Okay, sawa. Tuje kwenye kitanda sasa. Tunaponunua magodoro huwa yanakuwa na inches mbalimbali, sijui 6, 8, 10, 12 na kuendelea.
Yeah.
Yaani magodoro kuna namna tofauti yanavyokaa kwenye kitanda. Kuna lingine litakaa chini ya kitanda, yani ile engo ya kitanda haifuniki godoro.
Ndio. Inafaa ifunike
Kuna lingine godoro litapitiliza ile engo ya kitanda.
ya kitanda.
Kwamba hipi ni sahihi?
Zote ni sahihi kulingana na mtumiaji anavyopenda. Isipokuwa sasa ni swala la mtumiaji kuwa makini anapoenda kununua bidhaa zake za chumbani. Kwa mfano mashuka. Ukiwa unaenda kununua mashuka, lazima uzingatie design ya kitanda chako na unene wa godoro ambao ndio hiyo inches tunayoongelea. Wewe godoro lako ni inchi 12. Kitanda chako ni hicho ambacho godoro haliingii, linakaa juu. Kwa hiyo maana yake unahitaji shuka kubwa ambayo utaivalishia ile godoro. Yaani huwezi kuchomeka maana yake. Lakini sasa mtu mwingine akija kununua, yeye au akikupigia simu anakuambia tu nataka shuka ambayo ni size 8 kwa 8. Kumbe ile 8 kwa 8 kitanda chake ni kile ambacho shuka haifanyeje? Haichomeki. Kwa hiyo lazima tu isitoshe. Kwa sababu kitanda ambacho hakichomeki, yani maana yake godoro linakaa juu, inahitaji shuka ambayo ni kubwa sana ambayo utaingiza ile shuka lienee vizuri. Kwa hiyo nafikiri tu inategemea, ni designing, inategemea na mtumiaji, lakini lazima uwe makini kwenye kununua vitu vyako. Wakati unanunua shuka lazima uwe makini sana na hiyo.
Ukubwa wa mwisho wa shuka ni ngapi? Maana hiyo 8 kwa 8 najua wengi ndo tunaijua.
Wengi ndio wanaojua. Sasa wengi wanajua 8 kwa 8, lakini trust me hawaijui. Anasikia tu kwamba ni 8 kwa 8. Akienda kununua tu mtu anamwambia, "Oh, kitandika shuka 8 kwa 8 itatosha," lakini hawajui. Wakati mwingine unampa shuka ambayo ni ndogo zaidi na hajui, na inaenda inatoshea vizuri kabisa. Kwa hiyo mtu kasikia tu 8 kwa 8, lakini kuna shuka kubwa. Mimi nimesha kufungua shuka mpaka inafika 12. Yaani 9 kwa 12, 10 kwa 12, kwenye mtumba hizo zinatokea. Japo ni very rare, lakini zinatokea. Lakini za kawaida kabisa ambazo tunauza 8 kwa 8 ipo, 8 kwa 9 ipo, 8 kwa 10 ipo. Yaani hiyo ni kawaida, ukifungua balo ni size ambazo zipo. Na size ndogo kabisa ni 7 kwa 8.
Hiyo 8 kwa 8 ambayo umesema wengi hatuijui. Mtu anawezaje kuifahamu 8 kwa 8?
Ni lazima upime.
Au ina tape measure?
Yaani ili uijue shuka yako, yani ujue kwamba wewe unatandika shuka inayoenea kitanda kwako ni kiasi gani. Lazima una shuka yako moja nyumbani ambayo inatosha, si ndio? Kwa sababu nikisema mtu akaanze kupima kitanda, ana mashuka tayari nitakuwa namchosha. Pima shuka yako moja, au wengi mimi huwa nawarahisishia. Niletee shuka yako ambayo inatoshea kitandani. Kwa hiyo namsaidia kupima. Kwa hiyo kisha mpa kile kipimo sasa, hata akienda popote anaweza kununua shuka ambayo ni size. Kwa hiyo mwingine anakuambia nimenunua 8 kwa 8 lakini haitoshi, kumbe kitanda chake ni kikubwa kinahitaji 8 kwa 9.
Okay. Kuna mito. Kitanda kinapaswa kuweka mito mingapi?
Wengi tunaweka mingi kwa ajili ya urembo, lakini unatakiwa una mito miwili mikubwa. Unatakiwa uwe na mito ile ya katikati ambayo ni size 60 kwa 60, alafu tuna 45 kwa 45 kwa sisi tunaopenda urembo. At least mito minne, at least minne, lakini sasa tunaopenda urembo tunaweka mpaka 6.
Kwa hiyo ni mito 6.
Wengine wanaenda mbali mpaka 8. Lakini ukiweka pia mingi sana inaboa kitandani. Kuwa na mito mikubwa labda miwili, inayofuata ni size 60 kwa 60, inapungua kidogo kwenye ile ya nyuma, na inayofuata ni 45. Na hiyo 45 unaweza kuwa na miwili au mmoja tu na pakapendeza sana. Kwa sababu pia ukiweka mambo mengi na pale ni chumbani, trust me ukiingia utapata stress badala ya kurelease stress.
Haya, tuje sasa kwenye kutandika shuka. Tunasikiaga bed cover and then kuna bed sheet, sijui kuna duvet, kuna zile throw blanket.
Yes. Yeah.
Arrangement sahihi ya kutandika zile shuka ni ipi? Kwa sababu kuna sisi Waswahili, nina godoro langu tu pale natandika shuka moja, shughuli imeisha.
Ukiwa unatandika shuka, kitu ambacho wengi hatufanyi, lakini ni lazima iwe hivyo. Kwanza lazima uwe una bed cover ambayo ile ina cover, tunasema wengine wanasema mattress cover, ina cover godoro lako.
Okay.
Yaani lazima ukave godoro alafu ndo utandike shuka kwa juu. Alafu hiyo ni sisi tu wa kizazi hiki nafikiri tufanye, lakini ukirudi nyuma nafikiri hata kwa mzazi wako utaona. Mama yako alikuwa anatandika shuka chini kwanza, alafu ndo anaweka shuka yake nyingine juu. Unaweza ukahisi kwamba alikuwa mbaili hataki mkanyage shuka zake nzuri, lakini hapana. Sheria ni kwamba lazima uweke bed cover chini.
Shuka fulani ile ina mpira huko kwenye kona.
Ina mpira pembeni kwenye kona au la nyingine sasa hivi zina vifungo. Yaani inakuwa imecover kote, unaingiza godoro, unafunga weza ni vifungo au ni zipu.
Unavalisha.
Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hujatandika shuka lazima uweke bed cover.
Ndio shuka yako ya juu itakaa vizuri. Lakini pia kwenye bed cover lazima uzingatie rangi. Ukiweka bed cover nyekundu juu unatandika shuka nyeupe, my dear, lazima ile nyekundu ita reflect juu.
Okay.
Kwa hiyo lazima uzingatie ile rangi ya bed cover yako. Bed cover mara nyingi ni vizuri ikiwa ina rangi ambayo kama ni nyeupe, asilimia kubwa, japo wengi tunazikwepa, lakini bed cover nzuri zaidi ni nyeupe, kwa sababu ukiweka shuka juu iwe ya rangi iwe nyeupe itakaa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni bed cover. Alafu sasa ndo unakuja kwenye shuka. Uwe una shuka ambayo sasa inaendana na kitanda chako. Lakini katika yote unaweza kuwa una shuka daki rangi zote, lakini usikose shuka nyeupe. Shuka nyeupe ni muhimu.
Huyo mpaka mwanaume huyo asikose shuka nyeupe.
Sasa wengi hawataki, lakini ndio hivyo, inatakiwa usikose. Yaani shuka at least hata kama sio nyeupe plain. Sasa hivi nyeupe zimekuja zile zina strip kwa mbali. Tumezoea tunazikuta kwenye mahoteli makubwa na maloji, lakini hata wewe nyumbani unaweza kuimiliki. Kwa zina strip, sio lazima iwe white white plain plain kabisa. Lakini pia unaweza kama ni mwanaume hivyo umeshindwa kuwa na hiyo yenye strip, at least iwe ina white back. Yaani nyeupe ni nyingi kuliko rangi ambayo ni nyingine. Kwa sababu inakubali.
Yaani inaweza ikawa na flowers lakini
Ikawa ina flowers lakini white ni nyingi. Kwa sababu inakubali kwenye vitu vingi.
okay.
Ukitandika kitanda kinaonekana. Haijalishi kitanda kina rangi gani, ukiweka shuka hivyo, trust me. Kiwe cheupe, kiwe si cha damu ya mzee, kiwe cheusi, kinapendeza.
Kuna hizi style za kuongeza throw blanket, kuna zile decorations za kitandani.
Yeah. Yeah.
Mtu anawezaje kucheza? Kuna vile vimanyoya, yani kuna vitu vingi sana siku hizi.
Vitu ni vingi. Yeah, vitu ni vingi, lakini pia kitanda tunarudi pale pale, usijaze vitu vingi sana vitakupa stress. Lakini pia ukikipangilia vizuri kwa vitu vichache, kwa mfano umetanguliza bed cover yako, umetandika shuka yako juu, ukachukua duveti yako ukaweka juu, duveti hujaiweka mpaka mwisho, unaisogeza kidogo katikati ili shuka pia ipate nafasi ya kuonekana.
Nafasi.
Lakini pia kwa sababu kumbuke ndo una mito yako saa hiyo 8, yani unaitaka yote ionekane pale. Kwa hiyo unakunja ile duveti katikati vizuri kwa mpangilio mzuri, kwa staili nzuri. Kwa hiyo pia itakuwa imemwagika pembeni, kitanda kinakuwa kina muonekano mzuri. Sasa tuje hapo kwenye duveti. Duveti watu wengi wanauliza, sasa nitamiliki maduveti mangapi? Maana hilo hilo kila siku litanichosha. Siku hizi tuna duvet covers. Duvet covers ziko nyingi, ukitaka kwa rangi tofauti tofauti unapata. Unaweza kuwa na duvet cover, ulinunua duvet lako la maua maua, lakini sasa siku hizi kuna duvet cover. Utanunua duvet cover nyeupe unavalisha, kwa hiyo siku ukitaka kubadilisha duvet ni ile lile moja, lakini leo umvalisha duvet cover nyeupe, kesho umbadilisha duvet cover ilikuwa ya maua mengine. Kwa hiyo mtu akija anaweza kahisi una maduvet mengi, au wewe mwenyewe at least unajisatisfy kwamba chumba kinabadilika. Sio kila ukitaka kuweka duvet maua yale yale kila siku. Wakati mwingine umenunua shuka yako ina match na kitu kingine, duvet linakuangusha.
Kwa hapo pia duvet tununue ambazo rangi zake zinaturuhusu kuvalisha hizo cover.
Zinaturuhusu ehe. Lakini pia duvet kazi yake kubwa ukumbuke ni kujifunika, yani sio kutandika pale. Pale tunafanya tu urembo, lakini duvet kazi yake kwa at least huwe una duvet hilo moja nyumbani, lakini throw blanket, kwa sababu kuna kipindi ambacho baridi inakuwa ni kali. Baridi kali lazima utatumia duvet. Lakini inapokuja msimu kama huu, hakuna, kwa mfano hapa Dar hakuna baridi kali, lakini usiku sasa hivi ukiangalia kimsimu hiki usiku kuna kibaridi kidogo ambacho hakihitaji duvet pia, litakukera kama hauna, litakukera, itafika muda utaona tena joto limezidi. Lakini ukiwa na throw blanket ile sio nzito sana. Kwa hiyo unaweza ukaitumia kujifunika.
Ukaijumlisha na shuka.
Ukaijumlisha na shuka au hata yenyewe tu. Mimi ile natumia yenyewe kabisa na ina joto vizuri mno kwa sababu zile material yake ni kama pamba, kwa hiyo ina joto.
Tatizo kubwa hili. Shuka huwa zinabadilishwa baada ya muda gani?
Shuka inabadilishwa kama mpo watu wawili, kwa maana ya baba na mama au mke na mume. Shuka at least siku 2, kwa sababu yani pale mkilala majasho ni ya watu wawili. Kwa hiyo at least siku 2 ubadilishe shuka. Lakini kama uko peke yako, ni bachelor, unaweza kwenda nalo siku 3 ukajikausha hata siku 4 ukafika. Lakini kama mko wawili, shuka inabidi ubadilishe mapema.
Kwa hiyo bachela akikausha sana siku 4.
At least siku 4. Ukienda sana hapo ndo wale wengine unakuta skin care routine sijui nyingi, lakini mambo hayakubali. Kumbe shuka linakuangusha. Huku unafanya mara sijui cleanser sijui kitu gani, lakini ukirudi shuka chafu. Kwa hiyo bacteria wanakuwepo pale. Kwa hiyo unahangaika kujitibu ngozi, huku ukirudi mambo yako mle mle.
Mambo mule mule. Na kuna hao wanachapaga wiki 2.
Sasa hawa wiki 2 alafu unakuta huku unahangaika na mambo ya skin care, lazima ujute.
Kuna wanaume lakini pia hawapendi kubadilisha shuka mara kwa mara.
Sasa mwanaume pia ni kweli hawapendi kubadilisha, lakini haitakiwi hivyo. At least sio tu kwa ajili ya hivyo usafi labda wa ngozi na nini, lakini kikawaida usafi tu. At least siku 2 siku 3, hata kama haizi kufua. Kuna wadada siku hizi wanafua bei rahisi sana mtaani.
Kwa stayle hiyo standard amount Ya shuka ambazo mtu anatakiwa amiliki ni ngapi?
At least pair 6.
Hizo unamaanisha ni 12 sasa.
Napoongelea 12, yes. Pairs maana yake ni shuka mbili foronya nne. Kwa at least mtu awe ana pair 6.
Oh, mabachela utawakuta kweli Stella, kuna bachela mwenye shuka 12.
Siku hizi wanajitahidi sana, trust me, mabachela wanajitahidi sana, especially wakaka. Kwanza wakaka siku hizi wanunui shuka za rangi. Wakaka siku hizi mimi mwenyewe na experience nakaa pale dukani naona. Wakaka siku hizi wananunua shuka. Ukisema huyu ni mkaka ndo nitapata shuka langu la rangi, hamna mtu analichukua nitambambika. Hamna. Wakaka wanachukua shuka nyeupe.
Okay.
Yeah, kwa hiyo unaona sasa hivi pia wamekuwa kwa aware. Yaani mambo yanaenda, wanabadilika.
Pilo, mimi nimewahi kuona mtu amefua mto. Hii mito ambayo tunaambiwa ndani ina sufi.
Yeah.
Ni sahihi kuifua ile mito?
Ile mito ni sahihi kuifua kama kikaratasi chake cha pale kimeandikwa kwamba unaweza kuufua. Ile mito watu wanakosea kuifua, na ukikosea kuufua kama sio mtu wa kufua, ndo zile pamba za ndani sasa unakuta zimejikusanya kusanya vifungu fungu zinaanza kukukera.
Imejikusanya.
Lakini sasa hivi imekuja mito mizuri ambayo ni luxury pillows, ile ile ya pamba lakini imeboreshwa, ina zipu, unaweza kufungua zipu ukatoa zile sufi ndani, ukaziweka pembeni, ukafua kile kitambaa vizuri na ukazirudishia. Na wakati unazirudishia ule mto utajaa zaidi, kwa sababu zile sufi zina tabia ya kwamba unavyozitanua ndio unavyozichambua chambua zinafanyaje, zina asili ya kujaa. Kwa hiyo ukirudishia pia utajaa zaidi. Kwa hiyo hizi mito ipo mingi imeboreshwa. Kwa hiyo mto kufua, soma kwanza maelekezo pale umeandikwa kwamba unaruhusiwa kufuliwa. Kama hauruhusiwi kufuliwa, ni mito yetu ya bei rahisi, lazima tu zile pamba zitajikusanya. Ndio hapo mtu anaporudi, mito yenyewe umeniuzia juzi tu, tayari imeshajikusanya kusanya. Wakati huo anaulalia ule mto, haweki pilo. Mito sasa hivi mingi imekuja na maua nje. Kwa hiyo mtu anaona ile ni advantage, haweki pilo juu. Lakini pia hata unapolala yani, watu wanawekaga pilo mbili, unatanguliza pilo white alafu unaweka pilo yako juu. Ili ukitoa ile unaenda kufua ile nyingine. Mtu anakaa na pilo wiki, yani mtu anakaa, hizo ni ya pillowcase.
Hizo pillowcase.
Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo kama hivyo. Usifue mtu kama hujaandikwa pale. Vitu vinakuwa kuna vikaratasi vimeandikwa, tusome pale maelekezo.
Usome.
Mwingine unafuliwa sijui unaruhusiwa kufuliwa kwenye mashine, mwingine hauruhusiwi mtu kaenda kudumbukiza kwenye mashine, mwingine hauruhusiwi kabisa kufuliwa.
Kufuliwa. Usafi chumbani unafanywa upaswe mara ngapi kwa wiki? Yaani ufanyike mara ngapi kwa wiki?
Usafi chumbani ni kila siku kwa wiki, lakini ule usafi ambao wa kindakindaki ule wengi wanafanya wa kusogeza kitanda.
Wa kusogeza kitanda ule.
Ukivuta lakini ipo hivi yani. Kusogeza kitanda sio usogeze mwisho wa wiki. Tuna madekio haya ya hizi mops siku hizi zinaingia chini ya kitanda.
Ambazo zinaingia chini ya kitanda.
Kwa hiyo ni swala tu la wewe kuingiza. Sema sasa ndo uvivu labda.
Nimeweka vitu.
Wengi hatufanyi, umejaza mivitu huko mvunguni. Yaani chumba hiko ni store. Kwa hiyo kule umejaza labda kuna mavitu, maboksi yako ya nini umejaza mle. Hapo ndio inapokupa shida. Ndio utakuta unasubiri mwingine hata so wiki. Pakisha kwa na maboksi lazima utakaa mwezi mzima ndio utake kufanyia usafi. Lakini kikawaida inatakiwa uingize uvungu kwanza, usiwe na kitu.
Hatutaki kuweka vitu uvunguni.
Hatutaki kuweka vitu mvunguni. Usijaze kitu chochote mvunguni. Uvungu uwe wazi, ukichungulia unapaona kabisa pako smart kila kitu. Kwa hiyo pale ni rahisi hata kupitisha ile mopa ukanini.
Kuweza uvungu usiwe na kitu. Stella, tunakupataje mtu akitaka kufika ofisini kwako, mawasiliano na wewe?
Mtu akitaka kufika ofisini kwetu, sisi tunapatikana kwa namba ya simu, tunapatikana Instagram, tunapatikana Google. Kwa hiyo kwa mfano unataka kuja dukani kwetu na unataka tu kubol, tunataka kutusurprise kujua kama duka lipo au halipo. Ukibonyeza tu pale kwenye Google Map au kwenye ramani za nani nyingine, unabonyeza, unaandika tu pale Stella yenye double L Mtumba Classic yenye double S, inakuleta mpaka dukani mlangoni. Lakini tunapatikana Instagram, majina yetu ni Mashuka ya Mtumba Classic. Tunapatikana TikTok, mashuka na jina letu tunatumia TikTok ni Stella Classic Bedsheet. Lakini pia tuna namba za simu ambazo ni 0763 03 80 84, 0763 03 80 84. Tuna email, ukitaka kucheck kwenye email stelladaudi84@gmail.com.
With Annie.